Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyoelezea Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha, kwamba kila asubuhi, kila baada alfajri alikuwa kuna dua akiiomba, akimwambia Mola wake, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Mola, mimi nakuomba elimu ambayo kwamba yenye manufaa, wa rizqan tayyiba, na riziki ambayo kwamba ni nzuri, wa amalan mutaqabbala, na amali ambayo kwamba ni yenye kukubaliwa. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi mimi na wewe ndugu zanguni katika imani? Twendeni kwa masahaba ridwanullahi alaihim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walladhina yu'tuna ma atau, wale ambao kwamba wanayaendea wenye kuyaendea hali ya kuwa nyoyo zao ziko na hofu ya kwamba wao watarejea kwa Mola wao. Aisha radhiallahu ta'ala anha alipoyasikia haya maneno alishtuka, akashangaa sana, vipi watu wamefanya ambayo kwamba wameyafanya, alafu ati wana wasiwasi watakwenda kusimama mbele ya Allah. Aisha akamwambia, ya Rasulullah, ahumul ladhina yashrabuna alkhamr wa yasriqun, kwani hawa wanaozungumziwa kwenye hii aya ni wale ambao kwamba wanakunywa pombe na ni wale ambao kwamba ni walevi na wale ambao kwamba ni wizi? Mtume anamwambia, la ya binta Siddiq, sio hivyo. Humul ladhina yusalluna wa yasumuna wa yatasaddaquna walakin yakhafuna alla yutaqabbala minhum. Sasa tujiulize mimi na wewe tumo, wewe mwenyewe tu kaa jipigie mahesabu. Leo umeswali vipindi vya swala vingapi? Umeswali fajri, umeswali dhuhur, umeswali asr na tumeswali maghrib. Tumeshapiga mahesabu ya kukaa tu kujiuliza ya kwamba huenda ikawa hizi sala tulizoziswali hata Allah hajazitakabali. Hawa wanaogopa. Mtume anamwambia humul ladhina yusallun, ni watu wanaoswali kabisa, wayasumuna, wanafunga, wanatoa sadaka, lakini wana hofu. Hofu yao kubwa sana ni kwamba isije Allah subhanahu wa ta'ala asiwatakabalie matendo yao mema. Angalia halu salaf ayuha almu'minun, tunaambiwa walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 awafikishe mwezi wa Ramadhani. Miezi 6 wanamuomba Allah, Allahumma balighna Ramadhan, miezi 6, si ile yetu ya Shaaban peke yake, si ile yetu ya Rajab. Wao ni miezi 6 wanamuomba Allah awafikishe Ramadhani. Wanapofikiwa na Ramadhani wakatekeleza ibada, baada ya Ramadhani kuisha wanamuomba tena Allah miezi 6 watakabaliwe yale ambayo kwamba wameyafanya. Lau tukaulizana sahihi mimi na wewe, Ramadhani iliyotupita mwezi uliopita tu, maana sahihi tuko Dhulqaada, Shawwal imeisha juzi tu, tumemulilia Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie yale mema tuliyoyafanya ndani ya Ramadhani, au sisi tunaghurika kwa yale ambayo kwamba tunayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani? Utakuta wengi wetu hata tushasahau, tumesahau kwamba tulisimama qiyamul layl, tumesahau tumeswali salatu tarawih ambazo kwamba zote ni qiyamul layl, tumetekeleza tu ile ibada ya siyam, tumetoa sadaka, tumeishi na watu vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhani tofauti na miezi mingine, lakini hatujakumbuka kumwomba Allah, ewe Mola wangu, na kuomba nitakabalie na mimi ile Ramadhani iliyopita. Tumefunga Ramadhani nyingi ndugu zanguni katika imani, tumetekeleza ibada nyingi sana, lakini swali ni kwamba je, hizi ibada ambazo kwamba tunakuwa ni wenye kuzitekeleza Allah amezitakabali? Ikiwa hatujui, basi yamaanisha twatakiwa tumlilie sana Allah, tumuombe sana Allah mara kwa mara, tumwambie Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim.